Anasema Simba inaonewa sana na marefa msimu huu, yaani nyinyi mko pale juu kwa sababu nyinyi mnabebwa sana, nyinyi sio waanga na marefari.
Kama hiyo sentence unayosema iko sahihi, mimi ndio kitu ambacho nachopenda. Ujue mimi niko kama mtoto. Mtoto anapenda kumuona baba yake akiwa mbabe, na ndio maana akipigwa cha kwanza anakimbilia kwa baba yake. Akiona baba naye unashindwa kutoa support, anaona huyu baba gani huyu. Kwa hiyo kama kweli sisi tunatumia ubabe kuchukua matokeo, ni jambo ambalo mimi nafurahia. Mimi siwezi hata nisikilize vizuri, kubebwa tu. Hata ukisoma Biblia inakwambiaje, mbinguni haviendi vitu vinyonge. Yaani ukishakuwa mnyonge mnyonge unalalamika, hata Mungu hakupendi. Yaani kila saa muda wote na kuna mbunge mmoja wa Uganda alishawahi kusema kwamba maskini wote tutakaenda motoni. Umeelewa? Kwa nini alikuwa anamaanisha hivyo? Maskini ni watu ambao muda wote wanalalamika. Mungu anipendi, ananikosea hapa, ananikosea hapa. Kwa hiyo kama timu yako ni timu ya kulalamika lalamika, ubingwa utaupataje? Mpira sio mchezo wa haki. Mpira ni mchezo wa ukatili. Na ndio maana ukiwasikiliza nguvu mbili wana kauli mbiu yao inaitwa ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela wao ni slogan, lakini hawaifanyii kazi. Umeelewa? Yaani ile unapoambia ubaya ubwela, mpira ni ubaya. Na ndio maana imewekwa away goal. Kwa nini? Kwa sababu wewe unapokuwa nyumbani una kila kitu. Uwanja wa kwako, refa anakuja nyumbani. Na yake usiposhinda unaonekana wewe mzembe. Kwa hiyo kama sisi tunatumia ubabe kuchukua ubingwa, ndio kitu ambacho mimi nakifurahia. Kwa hiyo kama hawa wanaonewa, wanaonewa kwa sababu ni wanyonge, ni watu wadogo. Timu kubwa huwa inapata favorite. Kuna favor fulani ambayo timu kubwa inapata. Kwa hiyo ukiona timu inalalamika mara imenyimwa penalti, mara refa sio kafanyaje kafanyaje imenyimwa goli, ni timu ambayo sio giant. Magiant waga walalamiki, wanaendea kwenye mchezo husika na matokeo yanakuwa ni upande wao. Yes.
Simba wametoa sare jana, ni sare nyingine ambao wameipata. Sasa nyinyi mko pale mnaongoza, lakini wao bado wana mchezo mmoja mkononi, na nyinyi ni kama timu imeanza kurejea kwenye rhythm ile ambayo tulikuwa tumeizoea mwanzo. Hii inawapa nyinyi nafasi kubwa na confidence kubwa ya kuhakikisha kwamba msimu huu mnatetea taji.
Yes, of course ndio kitu ambacho tunachokitaka. Ujue Yanga kwa namna ambavyo tunacheza kila mchezo sisi kwetu sisi ni finali. Sababu ubingwa ni kitu ambacho ndio kitu chetu cha kwanza. Ndio maana umeona pamoja na changamoto tunazoziona hivi, timu ya Yanga watu wameamua kutulia. Yaani kama tungekuwa hatuhitaji ubingwa, maana sasa hivi tungekuwa tushavurugana kulingana na hizi sare ambazo na sisi tumetoa, tuna wachezaji wana majeraha, tuna ratiba ambayo kwa kipindi cha katikati hapa haikuwa rafiki sana, lakini kwa sababu sisi lengo letu tuna jambo letu, yani wenyewe watu wa siasa wanakuambia tuna tui letu. Yani lengo letu sisi ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ndio maana vitu vyetu tumezika tofauti zetu tumezika. Sio kwamba hata sisi wenyewe hatuna changamoto. Kuna wakati tunatamani tuone Yanga ile iliyopita ikiwa inacheza kama Yanga hii, lakini tukaamua tutulie. Hata ikitokea jambo zito tuna wenyewe tunakanyana wenyewe ndani, jamani, tusiongee, tuache tusiongee, tutawapa nafasi ya wenzetu wazungumze. Kwa hiyo tumejidhatiti kwa sababu ubingwa ndio kitu cha kwanza ambacho sisi tunakihitaji na kiko mikononi mwetu. Tunataka tutengeneze historia ya kuchukua mara 5 mfululizo na tukiwa wababe. Kwa mfano kwa hizi pointi ambazo tunaenda nazo, na kwa sasa namna ambavyo wenzetu jana wamepoteza point, kwa maana pointi 2, wamezidisha ile gap la sisi kukaa nao mbali sana. Kwa hiyo tujitahidi kila mechi tunaocheza tucheze kama tunavyocheza ili tuweze kutangazwa mabingwa, ikiwezekana kabla hata mechi mbili moja hivi tuwe, sio kama msimu uliopita ambao tulikuwa mabingwa baada ya mechi ya mwisho dhidi ya watani. Kwa hiyo timu iko vizuri. Japokuwa huwezi kufananisha na msimu uliopita kwa maana ya performance. Ukiangalia sasa hivi namna ambavyo injuries zinatokea, ramani ambaye kwa maana ya ratiba iliyopo inasababisha kufanya ligi upande wetu kidogo iwe kama ngumu, lakini yote kwa yote kwa sababu lengo letu sisi ni ubingwa. Tumebakisha mechi karibia 15 kama sijakosea. Sio 13 kama si 14 hivi. Umeelewa? Hizo mechi zote tunaziendea kwa umakini wa hali ya juu. Sisi hatudharau mechi yoyote, hatudharau timu yoyote. Lengo ni kuwa mabingwa ili tuendeleze ile furaha yetu ambayo tumeizoea. Naam.
Yanga imekuwa ikifananishwa na Yanga ya msimu uliopita. Pengine kwa mechi za hivi karibuni Yanga imebadilika, imeanza kuwa vizuri kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita.
No, Yanga sasa haijakaa vizuri kama ile ya mwanzo kwa sababu sisi tuna jukumu wenyewe, kwa hakuna timu ambayo unaweza kufananisha na sisi kwenye ligi yetu hii. Yaani sisi tunapingana sisi kwa sisi kwa maana gani? Yaani Yanga hii inapambana na Yanga iliyopita, lakini sio Yanga hii inapambana na Simba na timu nyingine. Kwa hiyo ukiangalia msimu uliopita namna timu ilivyokuwa inacheza, kuna ladha fulani ilikuwa inaonekana, lakini kwa sasa kidogo naona hii injury kidogo hizi zimesababisha pengine tukose rhythm ya ile ambayo tumeizoea. Kwa hiyo ni namna ambavyo kuna mabadiliko kidogo, lakini swala la ubingwa mimi naona kama liko pale pale. Ubingwa kwetu sisi liko pale, wala no doubt.
Hamna ya kuwasumbua.
Kusumbuliwa tutasumbuliwa, lakini ubingwa tutachukua kwa sababu ndio kitu ambacho sisi tunakihitaji sana.
Sawa, kila la heri.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.